Habari gani mtazamaji wa Top TV, karibu sana kwenye Top Machweo, ni kuhabarishe katika zile habari za kitaifa na kimataifa. Ninaye kusomea machweo kwa siku ya leo naitwa Alfred Alphonse Sindani. Kitaifa, tuanzie huko visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Mariam Mwinyi wametoa sadaka kwa wananchi wenye mahitaji maalum kwenye ukumbi wa Umoja ni Nguvu wilayani na mkoani Kusini Pemba. Dr. Mwinyi amewashukuru wananchi hao kuendelea kudumisha amani na mshikamano katika maeneo na kuwatakia heri katika mfungo huu wa Ramadhani. Tuitazame taarifa hiyo kutokea huko visiwani Zanzibar.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii fupi ya kutoa sadaka kwa ndugu zetu wenye uhitaji. Nimesimama kusema maneno mawili. La kwanza, nataka kutoa shukrani kwa wale wote waliochangia sadaka hii. Kama tulivyoelezwa, kuna taasisi mbalimbali zimetoa mchango na watu binafsi. Sisi tumefanya kazi ya kukusanya michango ile na baada ya pale kutayarisha sadaka hii kwa kuwapa ndugu zetu katika wilaya zote za mikoa yote miwili ya hapa Pemba. Kwa hivyo leo tuko hapa, tumeanza na nyinyi hapa watu 250 na tutaendelea kwa wengine. Tungependa kwamba sadaka hii ingewagusa wengi zaidi, lakini kwa tulichoweza kukusanya ndio mgao wake umefikia hapa. Kwa hivyo kwa niaba ya wengine, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atuwezeshe zaidi siku zijazo tuweze kusaidia wengi zaidi. Kwa mwaka huu nyinyi ndio mmebahatika, basi nadhani tumshukuru Mungu kwa hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri.
Naam, ni taarifa hiyo kutokea huko visiwani Zanzibar. Na tukitoka huko basi tuelekee mkoani Mwanza. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Filipo Isdor Mpango amewataka viongozi wa ngazi zote kusimamia ipasavyo fedha zote zinazokuja mkoa wa Mwanza na wilaya ya Kwimba na mikoa mingine. Dr. Mpango ameyasema hayo huko wilayani Kwimba wakati akizungumza na viongozi na wananchi wa wilaya hiyo. Tuitazame taarifa hiyo.
Kwanza muitunze, mtunze hii miundombinu, inajengwa kwa jasho. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaitunza iweze kudumu, ituhudumie. Lakini la pili, nataka pia niwaombe viongozi wa ngazi zote, fedha hizi zisimamiwe vizuri, isipotee hata shilingi. Kwa hiyo tumeanza kuwachukulia hatua viongozi wote ambao watathibitika kwenye taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Hao waliokula fedha zenu watapata cha moto. Kwa hiyo viongozi, na waasa tena, mhakikishe fedha zinazokuja Kwimba, zinazokuja katika mkoa wa Mwanza, zinazokuja katika mikoa mingine yote ya nchi yetu zinasimamiwa ipasavyo na asiwepo mtu wa kudokoa hizo fedha. Lakini pia viongozi wetu wa vyama vyote vya siasa, tulumbane juu ya maendeleo, lakini mambo ya msingi ya taifa tuwe pamoja. Mtafurahi sana kusikia na vyama vya siasa visimame kwenye majukwaa kuwaeleza wananchi umuhimu wa lishe bora, umuhimu wa maadili. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, mmewasikia hapa. Haya madudu haya yaliyozuka, hapana, lakini yanaanzia kwenye familia. Sasa isiwe sisi wote ni walalamikaji. Ni wakati sasa umefika, viongozi wangu mmesema vizuri, tushikamane. Serikali na wajibu, viongozi wa dini wana wajibu, familia zina wajibu.
Naam, ni taarifa hiyo kutokea jijini Mwanza. Na tukitoka huko basi tuelekee jijini Dar es Salaam. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali ya Tanzania ina dhamira ya kuanzisha kanzi data ya kutambua makundi ya damu kwa Watanzania wote, akisema hatua hiyo itasaidia kukabiliana vilivyo na changamoto ya upatikanaji wa damu salama. Waziri Ummy ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati alipofanya ziara katika ofisi za mpango wa taifa wa damu salama. Tuitazame taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam.
Kuja kutembelea mpango wa taifa wa damu salama, na lengo ni kuangalia hali ya upatikanaji wa damu salama nchini kwetu. Na kama mlivyo, nadhani wenyewe wana habari mnafuatilia, ajali zimekuwa nyingi sana sasa hivi. Majeruhi wa ajali za barabarani wamekuwa, sasa ni jana tena imetokea ajali juzi. Kwa hiyo mara nyingi watumiaji wakubwa wa damu salama pamoja na kina mama wajawazito na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, lakini kundi hili la majeruhi wa ajali linakuwa ndio watumiaji wakubwa. Kwa hiyo sikutaka kusubiri hadi kuambiwa Mheshimiwa Waziri damu hakuna, kama alivyosema mwezi wa 4 tulikuja hapa mwaka jana, damu hakuna. Na damu hakuna sio kwamba wachangiaji hawapo, lakini mifuko ya kukusanyia damu hakuna. Na kwa mujibu wa taratibu za mfumo wetu wa afya, damu ni bidhaa ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya serikalini. Haiuzwi sehemu nyingine. Benki ya damu ipo serikalini, ndio serikali ina benki ya damu. Sasa pale ambapo kama wizara ya sekta au utoaji wa huduma za afya utaathiriwa kwa kutopatikana kwa mifuko, kwanza mimi nikaa nimewambia wenzangu, na nashukuru sasa mifuko iwepo, sasa tuseme wananchi ndio hawataki kuchangia damu. Lakini kwa kweli kipekee niwapongeze sana kwa kufanyia kazi maelekezo yangu kwamba tuna mifuko angalau ya miezi 3 ya kukusanyia damu. Lakini kubwa ambalo nalitaka kuwashukuru sana wananchi ni wale ambao wanaendelea kujitolea kutoa damu. Nimefurahi kusikia kwamba katika kipindi hiki cha sikukuu mwezi Machi na Pasaka hii angalau watu 22,000 wamejitolea kuchangia damu. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana. Kwa kweli wametenda tendo jema, tendo la utu, tendo la ubinadamu na tendo la huruma. Kwa hiyo nitumie uwepo wenu na habari kuendelea kuhamasisha jamii kujenga utamaduni wa kuchangia damu mara kwa mara. Wataalamu wamesema angalau tunaweza kuchangia mara 4 kwa mwaka, lakini basi hebu tuanze hata na mara 1 kwa mwaka. Mimi nipongeze sana wote waliojitolea kuchangia damu msimu huu wa Pasaka, kwa sababu kama tunavyosema kuchangia damu ni tendo la huruma, kuchangia damu ni tendo la utu, kuchangia damu ni tendo la upendo, kuchangia damu ni tendo la ubinadamu.
Naam, ni taarifa hiyo kutokea jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo ndiyo ambaye inanikamilishia katika zile habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, nikirejea ni habari za kimataifa.